Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, hatua zozote za kujikwamua wakati wa COVID-19 zisiwasahau watu wenye ulemavu, asema Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Kijana kiziwi kutoka Tanzania ashukuru Umoja wa Mataifa kwa kauli mbiu yake ya kuhakikisha ya kwamba hakuna yeyote yule achwaye nyuma katika kusaka maendeleo. Na leo basi mashinani tutaelekea nchini Kenya kusikia ujumbe mahususi kwa watu wenye ulemavu kutoka kwake mbunge David Ole Sankok. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya Desemba 3 mwaka 2020, siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu. Nami ni Assumpta Massoi nakukaribisha katika habari za UN kutoka hapa Marekani kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema wakati dunia ikijikwamua kutoka kwenye janga la COVID-19 ni lazima kuhakikisha kwamba matarajio na haki za watu wenye ulemavu zinajumuishwa, na hilo litatimia tu endapo watu hao watashirikishwa na kuwakilishwa ipasavyo katika harakati hizo. Kupitia ujumbe wake wa siku hii, Antonio Guterres amesema ujumuishwaji huo ni haki ya msingi ya binadamu na kwamba
When we fight to secure those rights, we move our world closer to upholding the values and principles of the United Nations Charter.
Tunapopambana kutimiza haki hiyo, tunaisogeza karibu dunia katika kutimiza maadili na misingi ya katiba ya Umoja wa Mataifa.
Upholding the values and principles of the United Nations Charter.
ameongeza kuwa ndio maana katika mwanzo wa uongozi wake aliagiza kufanyika tathmini ya ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika Umoja wa Mataifa na hasa kuangalia mapengo yaliyopo, na kisha mwaka jana akazindua mkakati maalum wa Umoja wa Mataifa wa ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu.
It is a strategy of action. Action to raise the standards of our performance on disability inclusion across the board, and action to bring about the transformative change we need.
Mkakati huo ni wa kuchukua hatua za kuinua viwango vya utendaji wetu kuhusu ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika mfumo mzima na hatua za kuleta mabadiliko tunayoyahitaji.
Later on, we can see that the strategy has catalyzed positive action, but there is still a long way to go.
Mwaka mmoja baadaye, tunaona kwamba mkakati huo umeleta hatua chanya, lakini bado kuna safari ndefu.
The strategy has catalyzed positive action, but there is still a long way to go.
Katibu mkuu amesisitiza kwamba anataka Umoja wa Mataifa uwe mfano na mwajiri ambaye ni chaguo la watu wenye ulemavu na pia mtambuaji na msongeshaji mbele wa haki za watu hao, kwani
Our goal is clear: a world where all people, including persons with disabilities, can enjoy equal opportunities, have a full say in decision-making, and truly benefit from economic, social, political, making, and truly benefit from economic, social, political, and cultural life.
Lengo letu liko bayana la kuwa na dunia ambayo watu wote wakiwemo watu wenye ulemavu wanafurahia fursa sawa, wana sauti katika kufanya maamuzi na kufaidika kutokana na maisha ya kiuchumi, kijamii na kisiasa na kiutamaduni.
siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu huadhimishwa kila mwaka Desemba 3, na maudhui ya mwaka huu ni kujijenga vyema upya kuelekea dunia endelevu yenye ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu baada ya janga la COVID-19. Nchini Tanzania, taasisi ya Fuavita, yaani Furaha ya Wanawake Viziwi Tanzania, imekuwa ikiwawezesha wanawake wenye ulemavu nchini humo, hususan wanawake viziwi, kupata stadi za uongozi na ujasiriamali. Ahimidiwe Olotu wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa jijini DaresSalaam amemhoji mwanzilishi wa taasisi hiyo Anet Gere na Isaya kupitia mkalimani wa lugha ya ishara Bwana Bill Bosco Muna.
Sisi tumegundua wanawake wenye ulemavu ni kundi ambalo limesahaulika katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo sisi tukaona tuweze kufanya harakati zetu kuhakikisha kwamba kundi hili linawezeshwa na kufikia zile ndoto zao.
Umoja wa Mataifa unasisitiza kutokumwacha mtu yeyote nyuma. Hili limefanikiwa vipi kwa mtazamo wako hapa nchini Tanzania? Na vipi, ni changamoto gani unakutana nazo hususan katika harakati hizo?
Mimi binafsi nipende kushukuru shirika la Umoja wa Mataifa kwa kuhakikisha kwamba wanaenda na kauli mbiu hii ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeachwa nyuma. Kwa watu wenye ulemavu sisi tunakumbana na changamoto nyingi zaidi kuliko wanawake wa kawaida. Kwanza kabisa ni kutokana na jinsia ya wao kwamba ni wanawake, lakini pia kutokana na ulemavu wao. Kwa hii Yote inasababisha ule mtazamo hasi kwamba wanawake wenye ulemavu ni watu wasioweza, ni watu wa kusaidiwa saidiwa, ni watu tu ambao wasioweza kujishughulisha. Lakini ya mwisho ni kutokana na umaskini walionao. Kwa vitu vyote hivi tunaviona ni changamoto ambazo wanawake wenye ulemavu wanazipata na wanashindwa kufikia ndoto zao. Kwa hiyo sisi ni kuhakikisha kwamba wanawake hawa tunawajumuisha katika masuala mbalimbali, masuala ya kiuchumi, masuala ya kiuchumi, masuala ya kupambana na ili kuhakikisha kwamba haki zote zinapatikana.
Na punde basi ni mashinani na tunaungana na David Ole Sankok, huyu ambaye ni mbunge kutoka Kenya akiwakilisha jamii ya watu wenye ulemavu. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti, video na makala, na ukapakua na ukasikiliza. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku hii ya leo, na siku yenyewe ni siku ya Alhamisi ya mwezi Disemba mwaka 2020. Janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 likiendelea kushika kasi katika baadhi ya nchi duniani, Umoja wa Mataifa nao kupitia shirika lake la kuhudumia watoto UNICEF nchini Malawi pamoja na wadau mbalimbali wamechukua hatua kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu hawaachwi nyuma katika kupata elimu ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huo. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Dzina langa Noeston Simon funa kuti
Ndani ya darasa la watoto wenye ulemavu nchini Malawi, mwanafunzi wa darasa la 4 Wilson Simon mwenye ulemavu wa kutoona akisoma kutoka kwenye daftari lenye alama za nukta nundu.
tithane ndi COVID-19. COVID-19 ndi matenda omwe amayamba ndi kachirombo kotchedwa coronavirus.
Anasema, hebu tutokomeze COVID-19. Wanafunzi hawa wanaelimishwa kuhusu COVID-19 na mbele ya darasa ni mwalimu akiwa amevalia kiziba uso akitumia lugha ya alama na sauti kuhakikisha wanafunzi viziwi nao wanafuata kile Wilson anachosoma.
Munthu amene akudwala amaonesa zizindikiro izi: kutentha thupi, chifuwa chosatulutsa makhololo,
Wilson anaendelea kufafanua kuwa COVID-19 ni jina la ugonjwa unaosababishwa na virusi aina ya korona.
kubanika popuma. Dziwani kuti munthu amene ali ndi coronavirus akhoza kufalitsa matendawa ngakhale sanayambe kuonetsa zizindikiro.
Dalili za mtu mwenye COVID-19 ni homa, kikohozi, kushindwa kupumua na pia kupumua haraka. Anaendelea kusema kuwa kumbuka, mtu anaweza kuanza kusambaza virusi vya korona hata kabla ya dalili kuanza kuonekana. Akaendelea kutumia kitabu chenye maandishi ya nukta nundu kuelezea jinsi COVID-19 inasambazwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, na kisha anamalizia na namba ya simu ambayo mtu anaweza kuipiga ili kupata msaada zaidi.
Kodi COVID-19 imafala bwanji kapena mkamwa monga malovu, mamina ndi makhololo.
Kisha mwalimu akitumia lugha ya alama anauliza wanafunzi maswali kama vile jinsi COVID-19 inasambazwa ili kubaini iwapo wameelewa au la. Wanafunzi wanajibu na mwalimu akawapatia msisitizo kwa sauti na alama. Mwalimu anakumbusha, epuka kukaribiana, zingatia umbali, salia nyumbani. Shukran, na huu ndio mwisho wa darasa letu.
Zikomo kwambiri, tathera pamenepo.
Ama hakika wanafunzi wameelewa vema.
Naam, umewadia wakati wa mashinani. Nampisha David Ole Sankok, mbunge kutoka Kenya ambaye ana ulemavu wa viungo, akiwakilisha jamii ya watu wenye ulemavu, akiwa na ujumbe mahususi kwa siku ya leo, siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu.
Nataka kuwatakia heri njema walemavu milioni 6 katika nchi ya Kenya pamoja na walemavu 1.2 billion katika ulimwengu mzima, wakati huu ambao tunasherekea siku muhimu, siku ya walemavu ulimwenguni. Kwa sababu hii siku ilitengwa na UnitedNations ili tuweze kusherekea yale ambao kama watu walemavu tumeshayapata na yale ambao challenges ambao tuko nayo Tuweze kuangazia kwa serikali na wahisani ili waweze kuwa kutusaidia, kwa sababu mara mingi kuna yale limitation na yale challenges ambao tunapitia tukiwa watu walemavu. Kwa hivyo naita watu wote wa ulimwengu, hata wale ambao hawana ulemavu, wakuja waungane na sisi ili tuweze kusherehekea hii siku muhimu, kwa sababu walemavu pia ni binadamu ambao wameundwa na mfano wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Siku hii ya ulemavu ulimwenguni tarehe 3 mwezi wa Disemba 2020 ni siku ya kipekee kwa sababu tunasherehekea siku hii tukiwa na changamoto ya coronavirus na kumekuwa na a new normal. It is not the normal way of life. Sasa tumeanza mwenendo mapya katika maisha yetu, maisha ya kuvaa barakoa, maisha ya kusanitize, maisha ya kukeep social distance. Sasa hakuna hug, hakuna kiss, hakuna kusalamiana. Lakini nawaita walemavu, tunaposherehekea hii siku tukumbuke ya kwamba tunatakiwa kufuata yale maagizo kutoka Wizara ya Afya, sio kwa sababu ya polisi, sio kwa sababu ya serikali, lakini kwa sababu yetu wenyewe kujikinga na pia kuwakinga wale ambao tunawapenda, ambao tutaweza waambukiza hii ugonjwa wa coronavirus.
Shukran sana mbunge David Ole Sankok kwa ujumbe huo murua kabisa. Nami napata fursa ya kunja jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari mbalimbali. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, na kisha subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN. Kwa niaba ya wote wafanikisha HabarizaUN kwa siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.